Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha kwa mara nyingine katika Masjidu Zainil Abidina kwa ajili ya kudarasishana yale aliyoyafaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu letu. Mtume anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Tunamuomba Allah mtukufu subhana kupitia kikao chetu hichi, hiyo ndiyo wasila na darja na njia ya kufika kupata radhi zake na kupata pepo zake za Firdausi, innahu arhamur rahimin. Somo letu kwa sehemu kubwa katika kitabu chetu cha Sahihu Sifati Salati Nabii linahusiana na suala zima la swala, na kama ilivyokuja katika hadithi, as-salatu imaduddin, kwamba swala ndiyo muhimili wa dini ya Kiislamu. Faman aqamaha, atakayeitekeleza ibada ya swala, faqad aqama ad-din, huyu mtu atakuwa kweli ameisimamisha dini. Kwa hivyo kitabu hiki madhumuni makubwa ni kuwaelekeza watu swala. Akaita mwandishi wake kitabu hiki Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila taslim, kuanzia takbiratul ihrami mpaka kufikia kutoa salamu. Kaannaka tandhuru ilaiha, kama kwamba wewe unaangalia ile swala ya Mtume namna alivyokuwa anaswali. Na mlango wa kitabu hiki wa kwanza kabisa shekhe amesema husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ni katika jumla ya sifa za watu wenye kuswali. Akaanza kwa maneno haya, yajibu an yakuna almuslimu almusalli, inawajibika na kupasa Kuwa Muislamu yoyote anayeswali awe vipi? Min ahsani nnasi khuluqan, awe ni katika wabora wa watu kwa tabia. Yani yeye tabia zake ziwe bora kuliko mtu mwingine aliyekuwa haswali. Anatakiwa awe min ahsani nnasi khuluqan, yuamilu nnasa billini wassamahati, awe na muamala na watu kwa ulaini, ukarimu na bilil khiswali lhamida, vile vile awe ameshikamana na mambo matukufu yenye kushukuriwa. Hapo ndipo tulipokuwa tumekifungua kitabu chetu. Ili darasa letu la leo liende sawasawa na liungane vizuri, itabidi turudi nyuma kidogo. Mahala gani? Wa minal khisali dallati ala su'il khuluqi. Turudi hapo ambapo katika darsa lililotangulia tayari tulikwisha kusoma hapo, lakini ili darasa letu la leo liende sambamba na lifahamike, lazima turudi hapo. Wa minal khisali, na katika mambo addalati, yanayofahamisha ala su'il khuluqi, kwamba fulani ana tabia mbaya, wataasubi, na yanayofahamisha kwamba fulani mbinafsi. Aadhana Allahu min dhalika, atuhifadhi Mwenyezi Mungu na sifa hizo za taasub na sifa hizo za suul khuluqi. Min dhalika, katika jumla ya alama hizo au mambo hayo, an yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi. Ukimuona mu'min anamuhama muumini mwenzake, sababu kubwa ni nini? Wametofautiana katika ufahamu. Hawa wanasema hili linajuzu, hawa wanasema hili halijuzu. Kwa hivyo yeye akaamua kumuhama muislamu mwenzake kwa sababu hiyo tu ya kutofautiana ufahamu katika jambo fulani. Hiyo ni katika alama ya suul khuluqi, ni katika alama za ubinafsi. An yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi au fima yadhhabu ilaihi, au katika yale ambayo yeye ana msimamo anakwenda nayo, mwenzake hayuko na msimamo wa yale, kwa hivyo anaamua kumpiga pande huyo mwenye kumpiga pande mwenzake kwa kisingizio au kwa hili, huyo ana ubinafsi na huyo ana taasub, huyo ana suul khuluqi. Tumefahamiana hapo? Tayib. Wakadhalika, katika jumla ya kuwa mtu ana ubinafsi na suul khuluqi, an yanha nnasa, kuchukua hatua huyo mtu sasa kuwakataza watu wengine, amujalasatihi, yule msikae naye, wa ziyaratihi, yule msende kumtembelea, au qiraati ma yaktubuhu, kama mwana wazuoni vitabu anavyoandika msisome. Kwa nini? Bihujjati adami jawazi mujalasati ahlil bidai wal ahwai. Ukimuuliza kwa nini unawakataza watu, anasema haijuzu kukaa na watu wa bid'a, haijuzu kukaa na watu wanaoongozwa na matamanio yao. Ukimsikia mtu misimamo yake iko hivyo, huyo mtu ana taasubi na ana suul khuluqi, tabia mbaya. Lakini usisahau somo letu liko katika husnul khuluqi min sifati Almusallina. Sasa ukimuona mtu anakuwa tofauti na sifa hizo, maana yake huyo hata swala yake hajaijua inamtaka aweje. Tayari hapo? Tayib. Tukiendelea, shekhe anatusomesha wa hadha taassubu lmaqitu, huu ubinafsi ambao unastahiki kuchukiwa. Aadhana Allahu minhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na ubinafsi huu. Dalun, unafahamisha ala aliflasi alilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Tunasema mtu anayepiga kampeni katika hili anatufahamisha kwamba yeye amefilisika kiilmu. Ukimuona mtu anawakataza watu musisikilize darsa za yule, musende kusoma kwa shekhe yule, huyo mtu amefilisika kiilmu. Yuko mwana wazuoni mmoja kule Tanga alitoa audio na shekhe alinisikilizisha hapa hivi karibu ya magharibi, kwamba anasema darsa au mihadhara ya Shekhe Nyundo msisikilize, darsa ya Othmani Maalimu msisikilize, darsa ya shekhe nani wangu rafiki yangu Mselem bin Ali musiende mkasoma. Lakini sio hivyo tu, mashekhe wote anaowaita yeye wa bid'a, hata kama wanasomesha Qur'ani musihudhurie darasa zao. Lakini Redio Nuru, Redio Adhana, Redio Imani, sijui redio gani akazitaja, zote hizo musizisikilize. Anawambia wanafunzi wake, sikilizeni audio kupitia simu zenu, ukichoka zima, usisikilize darasa la mtu mwingine yoyote. Hiyo ni katika alama ya nini? Ataasub wa suul khuluqi. Huo ni ubinafsi, yeye si mtume. Sawa? Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaongoza maswahaba na Waislamu, anawambia utulubul ilma walau, nendeni mkatafute ilmu kokote kule mbali. Ndio tulivyosomeshwa. Sasa ukimuona mtu yuko hivyo, basi dalun ala al-iflasi al-ilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Kwa nini shekhe unasema hivyo? Lianna hadhihi, kwa sababu misimamo kama hii hujjatu man la yastati'u muqaranata alhujjati bilhujja, hoja ya kuwazuia watu musiende kule kusikiliza ni hoja ya mtu ambaye hana uwezo wa kupambanisha hoja za kiilmu. Ndio anawaambia wafuasi wake namna hiyo, Kama la yastati'u an yajlisa limunadharati almukhtii, kama alivyokuwa hawezi kukaa pamoja kufanya naye munadhara. Munadhara ni vile kupeana hoja, neno kwa neno, aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, kwa uchambuzi wa wanawazuoni. Hawezi kufanya naye munadhara huyo anayemdhania kuwa ni nani? Almukhtii, anayekosea. Hawezi kukaa naye. Awil mubtadi, au hawezi kukaa na huyo anayedai kuwa ni mzushi, hawezi kukaa naye, anashindwa kukaa naye. Libayani khataihi wa bid'atihi lahu walinnasi, ili kubainisha makosa yake na bid'a zake kwa watu, anakuwa hawezi. Bilhujjati, kuweza kuzibainisha kwa hoja, walburhani, na dalili, duna taasubi au taanuti, bila ya ule ubinafsi na ile jeuri. Ushafahamu? Ndio anawawekea watu magogo katika sura kama hiyo. Tulisema mnasaba wa maelezo haya, Sheikh Hassan Saqaf huyu alikuwa anatoa maelekezo Kumuelekeza mwana wa zuoni aliyoandika na kuzidhoofisha hadithi nyingi za vitabu mbalimbali, akatoa sahihu At-Tirmidhi, sahihu Sunani Abi Dauda, sahihu Ibn Maja, akawa anamueleza unakosea, hizo hadithi tayari zilizosahihishwa ni sahihi, zilizo dhaifu ni dhaifu tayari. Kwa hivyo ikawa hoja zinazokuja ni hizi. Tumefahamiana vizuri? Haya, tunakwenda wa mujalasatu ahli dhalala. Ikiwa uwezi kusoma kwa zile fataha na kisra, mimi nikisoma weti ya fataha na kisra. Wa mujalasatu ahli dhalali, na kukaa na wale watu ambao wanaonekana na kudhaniwa ni watu wa upotevu, limunadharatihim, kwa madhumuni ya kufanya nao munadhara, wa iqnaihim, na kuwakinaisha kwa hoja, sabilul anbiyai alaihim salawatullahi wasalamuhu, hiyo ndiyo njia ya mitume. Mitume walikuwa wanakaa na makafiri kuwakinaisha kwamba Mungu mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa. Kwa hivyo kama unamuona kuna mtu anafanya hayo ya bid'a unayodai wewe, unamuona anakwenda kinyume na sheria, sio uwakataze watu, ukae naye kukinaisha na hoja, kumwambia wewe unakosea moja, mbili, tatu. Kuna watu walisema kitabu fulani ni uongo mtupu. Watu walipokaa kitako wakakinaishana hoja kwa ilmu, bila shaka matokeo yalionekana. Aliyotia mpira kwa pani alionekana, si ndio? Masala yanakwenda kiilmu, hayendi kwa zogo tu. Zogo tunaweza hata si akina Shaarani, lakini ilmu je, tunayo? Hatuna. Tumefahamiana eh? Wa mujalasatu ahli dhalali, kukaa na watu wa upotevu, limunadharatihim, kwa ajili ya kufanya nao munadhara, wa iqnaihim, na kuwakinaisha hao watu wa upotevu, sabilul anbiyai, hiyo ndiyo njia ya manabii, alaihim salawatullahi wasalamuhu, fima amarahumullahu bihi, katika kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaamrisha mitume watumie njia hiyo. Idh qala subhanahu, pale aliposema Bwana aliyotakasika, anamwambia mtume wake, qul, sema uambie hao makafiri, kama kweli waungu wako zaidi ya mmoja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili. Hichi ndiyo kitu cha msingi, watu wanaongozwa na ilmu. Kwa hivyo usiwaambie watu musikae na wale. Kama kuna jambo unaliona haliko sawa, waambie hao wanaolifanya hilo jambo, leteni dalili. Tumefahamiana? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waqala subhanahu, pia akasema tena mtukufu, wajadiluhum, hata makafiri hao fanya nao mjadala wa kiilmu, billati, kwa kutumia njia ambayo hiya ahsan, hiyo itakuwa njia bora, sio watu watukanane, watumie mijadala ya kiilmu kuweza kuhudhurisha hoja. Hoja ndiyo zitakazo watu wafahamu hii ni haki, hii ni batil. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala taala, vile vile mtukufu subhana amesema, qalu, walisema makafiri wakati wa Nuhu, ya Nuhu kad jadaltana, umefanya mjadala na sisi, fa aktharta jidalana, umefanya mijadala mingi. Kwa maana gani?
Nuhu alikaa na wasiokuwa Waislamu si mara moja si mara mbili katika kufikishiana haki. Wale makafiri walete hoja zao na Mtume Nuhu alete hoja zake, mpaka makafiri wanasema qad jadaltana fa aktharta jidalana, umefanya midahalo na sisi na umefanya midahalo mingi. Kwa ufupi sisi hatutaki tu. Ushafahamu eh? Maana hii hoja ya kuwa sisi hatutaki tu, hoja hii huna hadithi wala aya utakayomng'oa mtu akisha kusema mimi sitaki. Tunakwenda pamoja hapo eh? Naam. Walladhi naqulu, shekhe anarudi katika msomo, tunachokisema sisi, inna da'wata ila hajri lmubtadi'i, wito ulinganiaji wa kuwalingania watu ila hajri lmubtadi'i, kwamba watu wa muhame huyo anayeonekana anafanya bidaa, anasoma khitma, anasoma maulidi, yule muhameni, si ndo anaonekana mubtadi huyo? Sawa. Wito kama huu, hiya dawau salabiyun, hiya dawaun salabiyun, sio dawa ya uhakika, sio dawa ya uhakika. Baidun an hadihi alayhi salatu wassalam. Dawa hii sio dawa eh? Dawa hii sio dawa ya uhakika, tena iko mbali kabisa na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu qal, pale aliposema Bwana Mtume, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fauqa thalathi layalin, haiswihi, si halali, hairuhusiwi kwa mtu yoyote kumuhama ndugu yake fauqa thalathi layalin, zaidi ya siku tatu, yaltaqiyani, wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu hamsemeshi huyu na huyu hamsemeshi huyu. Hili si halali katika Uislamu, si halali katika Uislamu. Hata ikiwa huyo mtu ni mubtadi, bado hajawa kafiri, sawa eh? Kwa hivyo bado ni ndugu yake. Hata akiwa huyo Muislamu ana makosa, huwa aswi, sio kafiri. Jamani, ukafiri ni kitu kingine na ukafiri ni mbali, sio mtu tu anapewa mzigo wa huyu kafiri, hapana. Tunafahamiana eh? Ehe, mtu akifanya maaswi huambiwa kafanya maaswi, kazini amefanya maaswi, kafanya liwatwi kafanya maaswi, eh? Kasema uongo kafanya maaswi, kapunja cha mtu kafanya maaswi. Huyu haambiwi kafiri. Hajaswali kafanya maaswi, haambiwi kafiri mpaka akitwambia kuswali sio wajibu wala sio lazima. Akisema kuzini wala hakuna ubaya wowote, ni jambo la kawaida kama unavyoingilia kwa mkeo na sawa sawa na kuzini tu, huyo atakuwa murtadi. Lakini kwa kufanya lile kosa anaambiwa kafanya kosa. Tumefahamiana? Na kama ikiwa kila kosa kama hayo akifanya mtu ndiyo katoka katika Uislamu, basi tutakuwa wengi sio Waislamu, maana kuna aliye salama. Tumefahamiana? Tayib, tunaendelea. Wa khairuhuma, wa khairuhuma, na mbora wa hawa watu wawili ambao wameamua kukatiana kuzungumzishana, mbora wao alladhi yabda'u bisalam, yule atakayeanza kumsalimia mwenziwe. Wala usijione he, si nitakuwa mimi tena mjinga, maana itakuwa ninambembeleza. Hata kama ulikasirika wewe, basi rudi wewe kaanze kumsalimia yeye, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe utakuwa mbora mbele za Allah. Tunafahamiana eh? Uislamu hautaki kukatana. Wali annahu bilhajiri, na kwamba kwa kumuhama mtu Tabudu imkaniyatu liqai lilmubahathati walmunadharati walmunaqashati. Anasema Sheikh rahmatullahi alayhi, bilhajri, kwa kule kumuhama, tabudu, itakuwa mbali, imkaniyatu, kule kuwezekana, imkaniyatu liqai, kuwezekana kukutana, lilmubahathati, kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa kiilmu, walmunadhara, na kuangalia masala ya kiilmu, walmunaqasha, na kufanya munakasha wa kuchimbua katika aya, wa kuchimbua katika hadithi, wanawazuoni wanasemaje, allati yatimu min khilaliha aliqna'u bilhujjati. Mambo haya yakikamilika ndiyo hukamilika kukainaishana watu kwa hoja. Sawa eh? Watu wakifanya nini? Mubahatha. Watu wakifanya munadhara, watu wakifanya munakasha. Kwa mambo haya yatimu min khilaliha aliqna'u, yatimu failu wake aliqna'u, yatimu min khilaliha jari wa majruru yataallaqu biyatimu, yatimu min khilaliha aliqna'u bilhujjati. Aliqna'u ndiyo fa'il. Tumefahamiana? Tumekwenda pamoja hapo? Tayib. Shekhe anamalizia somo hili anasema, fanasalullaha ta'ala, ya Rabbi, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuhassina akhlaqana, azifanye nzuri tabia zetu, azifanye zenye kupendeza tabia zetu, zitofautiane tabia zetu na wale wasioswali na wale wasioenda sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu an yuhassina akhlaqana. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wayasuna alsinatana, wayasuna alsinatana, azihifadhi ndimi zetu. Alsina ni jamu ya lisan, azihifadhi ndimi zetu minal wuqui, tusije tukaingia fil fuhshi walbadhai, tusiingie katika maneno machafu. Fuhshi, vitendo vichafu, badhai, maneno ya kutupatupa, kuwatukana watu, kuwakashifu watu, kama ilivyokuwa leo tunajifanya majasiri, tukawatukana wanawazuoni, tukawaona wanawazuoni siwo, tukawaona hawana heshima, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwatambue nafasi yao. Anatuambia wa atiu Allah wa atiu rasula, alafu akasema wanawazuoni lazima muwaheshimu, muwatii, hata kama kiufahamu wako unatofautiana na ufahamu wake, bado heshima yake kama mwanawazuoni apewe. Leo ukienda katika mitandao, mwanawazuoni akitoa mada, kwa kuwa tu yeye haipendi ile mada, waone hao watu wasiojua hata kutia udhu wanavokometi kwa maneno yasiyokuwa na maana katika hiyo mitandao huko. Ni fedheha. Waislamu gani sisi? Dini gani hiyo? Hakuna dini iliyosema hivyo. Hata kama umfuate, labda tuseme huyo Ibn Taymiyyah hakuwa hivyo, aliwaheshimu wanawazuoni. Hata ukimfata huyo Ibnul Qayyim hakuwa hivyo. Hata ukimfata Muhammad Abdul Wahhab hakuwa hivyo. Huyo Albani mwenyewe hakuwa hivyo. Sasa dini haiendi hivyo. Kwa hivyo huo ni utovu wa adabu. Utovu wa adabu unafanywa na watu waliokuwa na suu alkhuluqi na taasub. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wayurshiduna, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atushike mkono ila sawabi, twende katika yale mambo ya sawasawa, Tuyaseme yale ya sawasawa, tuyafanye yale ya sawasawa yatakayotupatia radhi za Allah subhanahu. Wayuqina, na atuhifadhi sharra tanaqudhi, na shari za tanaqudhi. Tanaqudhi anayemkusudia hapa ni mmoja kati ya wana wazuoni, lakini ilikuwa kauli zake zinatenguana yeye kwa yeye. Hadithi huku anasema sahihi, huku anasema hiyo hiyo sanadi hiyo hiyo anasema huku dhaifu. Ndio alikuwa tanakudhi. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Tanakudhat, unaweza ukenda ukakipata, kina juzuu 2, Tanakudhat. Sawa. Tayib, wayuqina sharra tanaqudhi wataasub walisrara ala albatil, na atuhifadhi tusiwe na tabia ya kuendelea na kuwa na misimamo katika mambo ya batil. Innahu samiun qarib, yeye Allah anasikia maombi ya wenye kuomba, lakini qaribun, kama alivyosema hivyo katika Qur'ani yake, wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Tukiendelea na sahihu sifati salati nabii min at-takbiri ila taslimi kaannaka tandhuru ilaiha, tunaingia katika faslu ya pili. Na neno faslu watu wa fiqhi maana yake wanakusudia ni kipambanuzi baina yaliyopita ni mengine na yanayokuja ni mengine, baina mamadha wa sayaati, ndiyo faslu. Kwa hivyo tunaingia katika kipengele kingine, kipengele ambacho tunaingia wayatasaalu ba'dhu ikhwanina almu'minina, wanaulizana. Yatasaalu, kitendo hichi kinaitwa musharaka, kama yatakatalu, sawa. Wanaulizana, yatasaalu sio wanauliza, wanaulizana. Baadhu ikhwanina almuslimina, baadhi ya ndugu zetu waumini wanaulizana nini? Fayakuluna, wanasema hivi, yakulu Allahu taala, katika Qur'ani tunaiona kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu mashuhuri, eh? Swala inakataza mambo machafu na mambo yanayochukizwa na sheria. Anayeswali huwa hafanyi mambo hayo. Fama baluna, suala linakuja hapo eh? Fama baluna, tuna nini sisi? Nara ba'dha nnasi, nara ba'dha nnasi, ba'dha nnasi ndiyo mafuulu wa nara. Nara ba'dha nnasi, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali, lakini walam yantahu an fahashai wala munkari, lakini tunawaona hawakataziki na mambo ya fahashai na mambo ya munkar. Wala yaatamiruna bil ma'rufi, wala hawakatazani na kuamrishana hawaamrishani mema. Hili ni jambo la ajabu, inakuwaje? Wanaulizana eh? Mungu kasema inna salata tanha anil fahshai wa munkar, lakini tukija katika uhalisia tunaikuta hivyo swala yetu, tunawakuta hivyo watu wanaoswali kwamba swala yao tanhahum anil fahshai wal munkar. Sasa kama hatuwakuti hivyo, sababu nini? Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, si ndio? Sote tunakubaliana hivyo. Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza waman asdaqu minallahi qila, huwezi kumpata mkweli kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huku Mungu katuambia salatu tanha anil fahshai wal munkar, tukija mtaani uhalisia hauko hivyo. Tatizo nini? Wanaulizana eh? Ndio yatasaaluna.
Fama baluna nara ba'dha an-nasi yusalluna walam yantahu an fahshai wala munkar wala ya'tamiruna bima'rufin. Anasema fanajidu akhlaqahum, hao wanaoswali tunawakuta mtaani tabia zao sayiatan, mbaya. Tunawakuta wakalamahum, maneno ya waswaliji hao fadhan, ni malenzo ya fadhuli, ghalidhan, maneno magumu. Mtu anayeswali unaweza ukamsikia anazungumza na mkewe, ukaweza hivi jioni ikifika anaweza akamtupia mkono begani huyu. Mineno michafu michafu, mwanamke gani we? We mwanamke si mtwana tu, we mwanamke si huna kwenu, we mwanamke, mineno hata ingia akilini tena, anaipiga kama kachukua bomba vile eh? Lakini hii ndoa itafika jioni, kesho ukija unasikia mama yake Juma sogea, ebo. Umefahamu eh? Tena pengine ndo muadhini huyo, pengine ndo imamu huyo. Sasa hapa ndio tunapoulizana tatizo liko wapi? Tunafahamiana eh? Au nara baadhahum, au tunawaona baadhi ya wanaoswali ghaira mustaqima, ghaira mustaqimi fi muamalatihi lilakharina, hakuwa mwenye istikama katika muamala wake na watu wengine. Anaswali kweli, lakini viwanja vyote kaviuza mara mbili. Huyu anaswali alafu viwanja kauza mara mbili, huyu analeta matofali, huyu analeta kokoto, mwingine ameshaleta mawe. Umefahamu eh? Inakuwaje na huyu mtu anaswali, mboni muamala wake hauko sawa? Tunajiuliza hilo eh? Subhanallah, kuna kauli inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya yanapatikana wapi? Sisi bwana tukichambuliwa tuna aibu bwana eh? Au fi sulukihi, au tunamuona mwenendo wake. Suluki eh? Suluki ni mwendo, salaka suluka, mwendo. Hata wale watu wa twarika wanakuwa wanaita na suluki, sawa. Fi sulukihi fanarahu, tunamuona mswaliji huyo, yaghushu lakharina au yaghishu lakharina, anawafanyia ghish wengine, sawa eh? Katika Uislamu ghishi ni haramu, sio eh? Lakini tunamkuta hivyo. Au la yatahalla bil istiqamati, au hajipambi na tabia ile aliyosema Mwenyezi Mungu, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istiqama, hatuioni. Huyu muumini anaswali, mboni hana istiqama? Hatumuoni nayo. Wal itiqani, hawi mtu aliyekuwa yuko sawa. Itiqani maana yake kufanya kitu vizuri eh? Hata ukimkuta katika swala yenyewe anaripua ripua tu. Itiqan ni kufanya kitu vizuri, na Mtume katika hili ndio akatuambia kule, idha swalla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, faliyusalli salata muwaddi'in, aswali swala ya mtu anayeaga, aiswali vizuri. Wewe ukitaka kuondoka ugenini, ili uondoke na heshima, maana yake uondoke umeacha tabia nzuri pale ugenini, sio unaondoka watu viatu vyao havioni, waanze kusema ah, yule mgenini ni zile santos zimemtoa roho. Umefahamu eh? Isiwe hivyo. Kwa hivyo wal ittiqan la yatahalla bil istiqamati wal ittiqani wal ikhlasi fi amalihi, katika matendo yake hafanyi kwa ajili ya Allah, hayana ikhlasi. Fama huwa aljawabu ala dhalika, ikiwa watu wameulizana hivi, jawabu lake tuwajibuje? Shekhe anasema famal jawabu fama huwa aljawabu, ni lipi jawabu hapa tuweze kuwajibu hawa wanaoulizana, mboni swala haina natija zile zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu? Fanakul, Sheikh Hassan anasema nitakusaidieni wanafunzi wangu. Fanaqul, tunasema aljawabu ala dhalika, jawabu la kwamba swala zetu hazileti natija iliyokusudiwa, anna haulai, hawa waswaliji wengi unaowaona wakaingia msikitini, ma aqamu salata ala wajhiha, hawaitekelezi swala katika wajihi ambao imetakiwa swala iswaliwe. Hiyo ndio sababu kubwa. Watu wanachukuliwa kama vile yanavyochukuliwa makorokoro, matakataka, mapempasi na mvua za mafuriko. Zinaweza zikazitoa kule maji barabarani kule, yakaja yakakutupia makorokoro hayo barazani kwako. Umefahamu? Hayakukusudia yale maji, lakini pale ndio yameishia. Kwa hivyo kuna watu wanakuja msikitini si kwa sababu ya kujua umuhimu wa swala, wanakuja msikitini kwa sababu utamaduni wa Wazanzibari, mtu aingie msikitini awe anaijua swala awe haijui swala, lakini aingie msikitini hata kama kutawadha hajui. Ushafahamu eh? Swala kama hiyo la tanha anil fahshai wala almunkar. Tunafahamiana? Swala isomwe na anayeabudiwa ajulikane, na anayeabudiwa ajue, ujue anaabudiwa vipi. Ushafahamu eh? Kwanza swala yenyewe uisome, alafu huyo unayetaka kumwabudu umjue, alafu anaabudiwa vipi. Sawa? Tai, hilo suala la kwanza. Hawaitekelezi swala ala wajhiha wala ala kaifiyatiha, wala katika namna yake hiyo swala as-sahihati, iliyo sahihi, almatulubati, inayotakiwa na sheria. Hawatekelezi hivyo. Kwa ufupi, utakuta hawa hata kama wanaingia msikitini, jawabu ni kwamba kumbe hawaswali. Shafahamu eh? Ndio maana anachokusudia hapo, ikiwa kwamba hawaswali ala wajhiha, hawaitekelezi katika kaifiyatiha, hawaiswali katika usahihi wake, maana yake hawa watu hawaswali. Kwa hivyo ukiwakuta nje wanafanya yale yale, basi elewa kwamba hawakuswali. Subhanallah, ala kaifiyatiha sahihati almatluba allati, njia na kaifia ambayo jaat, imekuja hiyo swala, an sayyidina rasulillah, kutoka kwa bwana wetu Mtume sallama, wallati, na njia ambayo amara biha, amefundisha bwana Mtume njia hiyo. Mtu ili aswali lazima aifuate njia hiyo. Wa allamaha sahabata, alafu akawafahamisha maswahaba wakitaka kuswali waswali hivyo. Alkiram, maswahaba watukufu As-sahabata alkirama, sifa yao hiyo, sahabata alkiram. Sawa. Bwana mmoja alikuwa anasimama kwa sekine, baada ya kuona kila akisoma unaambiwa hapo umekosea, palikuwa pawe na nasbu, hapo palikuwa na rafu, akaona sasa tutakuwa tunasimama njiani tu swala. Bwana we. Lazima tusome nahau, sarfa, balagha, tusome vitu hivi angalau hivyo vitatu, angalau kidogo vile vya kuanzia anzia tu, kwa sababu bwana, kama huna vitu hivyo, kusimama kusema mbele ya wenye vitu hivyo unaogopa. Unaogopa, unyanyui mdomo. Tayib, twendeni katika somo letu. Fahaulai, kwa hivyo waswaliji hawa wanaofanya madudu baada ya kusha kuswali Waswaliji hawa aaradhu, hawa jambo la kwanza wamepuuza anitafaquhi fi salati, kuisoma ilmu ya swala wamepuuza. Na ilmu ya swala Waislamu, kule katika Qur'ani kuna misingi Kule katika hadithi kuna misingi Lakini ilmu ya swala iko katika furui. Furui ni ilmu ya fiqhi. Sawa. Wamesema wenye kusema idha ma'tazza bil ilmi, mtu anapotaka kujipamba na kujipa heshima na kujitukuza kwa ilmu, fa ilmu lfiqhi aula bi'tizazi, ilmu ya kusoma ni ilmu ya fiqhi. Watu wakidhani kwamba ilmu ya fiqhi labda ndio hujasoma Qur'ani, ndio unasoma Qur'ani yenyewe huku imechambuliwa tu. Aula bi'tizazi, Akasema fakam tairin yatirun, kuna ndege wengi wanaruka, wala kabazi, hawamfiki yule kozi kwa kwenda juu. Ndege wengi wanaruka, lakini wakamfaikhin yafuhun, yako manukato mengi yananukia, lakini wala kamiski. Na ilmu ziko nyingi nzuri, lakini ilmu ya fiqhi aula bi'tizazi. Tumefahamiana? Kwa hivyo shekhe anatuambia sababu ya kwanza, hawa a'radhu ani tafaquhi fi salati, jambo la kwanza. Watafakuri, wamepuuza kutafakari fi tashihiha, katika kutafuta usahihi wa hii swala, mtu aiswali vipi mpaka swala yake iwe sahihi. Wa innama, hakika si vingine wao iktasaru, wa innama iktasaru, hakika si vingine wao wamefupilizika ala adai harakati dhahiratin, ala adai harakatin dhahira, wao wamefupilizika na kutekeleza zile harakati za dhahiri. Mtu akitia maji kule usoni, mikononi, anakuja hapa karukuu, karudi, kenda kusujudi. Wao wametokezeka hapo, wanasema hiyo ndio swala tayari imemaliza. Ushafahamu? Harakatin dhahirati, Yuqalliduna biha ghairahum, hawaisomi swala bali wanawageza wenzao wale wanaoswali. Ukienda kuswali anamtizama mtu katika kutia udhu, unaanzia hapa mkuja mikono, Basi anakusha paka na kichwa, tia miguuni, anakuja kusimama, anaangalia vile watu wanavyoswali. Ushafahamu? Yuqalliduna ghairahum, wao wanawaiga wengine, bali hawaisomi ile swala yenyewe. Subhanallah. Wa kama yuqalu lyaum, kama inavyosemwa leo, hiya amalu rutiniyun, huwa amalun, hiya amalun rutiniyun, yani swala ni ibada, ibada ambayo ni mchanganyiko wa mambo tu. Unakwenda kuchukua udhu huko, ukija unainama, unarukuu, unasujudi, salam ya Allah. Wanasema hivyo Ala tara ila dhalika rajuli, humuoni au humjui yule mtu alladhi ambaye dakhala almasjida, aliingia msikitini, fasalla, akaswali tahiyatul masjidi, wa rasulullahi, hali ya kuwa bwana mtume yandhuru ilaihi, anamwangalia akiswali. Kaingia mtu msikitini, sunna yake tunajua wakati wowote utakaoingia msikitini ni sunna kuswali rakaa mbili tahia, sawa? Alipoingia na bwana mtume yuko msikitini, yule bwana akaswali tahiyatul masjid. Swahaba huyu, tuchukue hapo somo, huyu ni swahaba, kaingia msikitini kaswali tahiyatul masjidi. Allahu akbar. Alipokwisha kumaliza swala yake, thumma qala lahu indama faragha min salatihi, Mtume akasema kumwambia yule swahaba alipokwisha kuswali tahiyatul masjidi wa Islam, sio swala ya fardhu tahiyatul masjidi, akamwambia irji'i fasalli, rudi wende ukaswali tena, fa innaka lam tusalli, wewe bado hujaswali. Pale umeinama ukainuka ukaamua kusema salamu alaikum, salamu alaikum, lakini swala ambayo mimi nimekuja kuwasomesha watu, swala ambayo mwenye kuiswali tanha anil fahshai wal munkar, wewe hujaswali.
Haya, tuchukulie huyu bwana pengine alikuwa na miaka 3, 4, 5 hajaonekana na Bwana Mtume, ndio anaswali hivyo sasa. Je, ingelikuwa hakuonekana na Bwana Mtume mpaka kufa kwake, maana yake ingekuwa hajafanya nini huyo? Hajaswali. Msikitini anaingia, lakini kuswali, tupafahamu vizuri hapo eh? Allahu akbar. Irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali wewe. Fa fi hadha alkalami minan nabii, maneno haya yanayotokana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya maneno yanayotoka kwa Bwana Mtume, fa fi hadha alkalami minan nabii sallallahu tasrihun, maneno haya kuna uwazi, bikulli wudhu'in, kwa kila aina ya uwazi. Tasrihun, kufumbua wazi, bikulli wudhu'in, kwa kila aina ya uwazi, bi anna ba'dha nnasi, yanatufungulia wazi hapo kwamba baadhi ya watu, bi anna ba'dha nasi, kwamba baadhi ya watu, yaati biharakati salati, huwa wanaleta zile haraka za swala, kunyanyua mikono, kwenda kurukuu, kurudi katika itidali, kwenda katika sijida. Hizi harakati baadhi ya watu wanazileta, sawa eh? Lakini wala yu'tabaru fil haqiqati qad salla, kwa kuleta vitendo hivi kiuhakika hapazingatiwi kwamba ameswali. Tumefahamiana? Kwa nini huyu sahaba ameambiwa na Bwana Mtume yote yale yanayoyafanya mswaliji aliyafanya eh? Lakini baada ya pale akaambiwa irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, na alirejeshwa mara tatu na Bwana Mtume mpaka akafika, ya Rasulallahi, mimi hapa nilipofika sina uwezo tena wa kufanya zaidi ya hivi, naomba unifahamishe. Mtume akaanza kumwelekeza namna ya kuswali. Hivi mtu akija humu akakosea, umelaza miguu chali hivi, ukaambia bwana, hivi ulivyosujudi wewe kwa namna hii swala haiswihi. Ukilaza miguu yako chali wakati wa kusujudi, vidole vyako vya miguu navyo vielekee kibla, bila ya hivyo swala haiswihi. Sawa bwana, nimekusikia. Unafikia hata swali tena eh? Au kafunga kilemba chake au kofia yake, vijana usogeza mpaka hapa eh? Bwana mkubwa, msala wako pale unaposujudia na paji lako la uso pakiwa katikati pana kitu kingine, sijida yako haiswihi. Kwa hivi ulivyovaa hii kofia yako, hii swala yako uliyoswali haikuwa sahihi. Asante bwana, lakini hiyo ndio ishaswali mie huyo, ushafahamu eh? Lakini huyu aliswali mara tatu na Mtume anamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Kama asingemuuliza Bwana Mtume angeswali hata mara 10. Tumefahamiana jamani hapo? Sahi. Yaati biharakati salati wala yu'tabaru fil haqiqati qad salla liannahu biadami tafaquhihi, kwa sababu kwa kule kukosekana mswaliji kuisoma swala, wa taalumihi, na kujifundisha kwake, liadami tafakuhihi, hiyo he ya mwisho inarejea kwa huyo mtu, wa taalumihi, na kukosa kwake kujifundisha, liumuri dinihi, mambo ya dini yake, yukhillu bibadhi arkani, kwa sababu hiyo ndio atakuwa anazinyongesha au anazikosea au anaziharibu baadhi ya nguzo eh? Au la yantiku bibadhi ladhkar, au atakuwa hawezi au hatamki baadhi ya dhikri alwajibati zilizowajibika fi salati, katika swala, hasba ma huwa matlubun shar'a, hazileti kwa mnasaba vile zinavyotakiwa kisheria. Anaweza akawa analeta lakini sio inavyotakiwa kisheria. Tumefahamiana eh? Ehe, suala sio kuleta, sheria ndivyo ilivyosema. Tuko pamoja eh?
Kwa hivyo haya ndiyo tunaambizana sisi wanadarsa. Hata kama kwa bahati mbaya siku zilipita huko nyuma hukwenda darasani, sasa hivi kumbe unawajibika kwenda darasani. Hakuna swala bila ya kuisoma, hakuna ibada yoyote bila ya kuisoma. Huo ndio ukweli Waislamu wenzangu. Hakuna swala, hakuna ibada yoyote itakayotekelezwa bila ya kuisoma. Tunafahamiana eh? Lazima ibada uisome. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anakwenda Ghari Hira, si watu wote tunafahamu Ghari Hira eh? Alikuwa anakwenda kabla hajapewa utume kule, anakaa mwezi nzima kule. Sira inatuambia wakana yataabadu bihirai layali aladadia. Ushafahamu? Alikuwa anakaa kule kufanya ibada. Ibada gani? Tafakur. Haiwezekani kwamba jamaa zangu hawa wamejaza masanamu katika Alkaaba 360 yawe ndio yanastahiki kuabudiwa yale. Haiwezekani. Yupo aliyeumba mbingu na ardhi, huyo ndio anastahiki kuabudiwa. Ndipo alipojiliwa na Jibril kwa mara ya kwanza, akaambiwa huwezi kufikia kumwabudu huyo wala huwezi kufikia kumtambua huyo, isipokuwa jambo la kwanza ufanye nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Ndio alivyotuelekeza subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada ni lazima isomwe. Ili zogozogo hili ni kwa sababu ya walio wengi hawana ilmu. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Kuna watu wamejazwa, wamejaa kama mipira vile. Huyo hakubali, huyo hata ukimpa dalili, madam kashajazwa, kama hujatoa vali hapuchuki. Umefahamu eh? Illa amaniya wa inhum illa yadhunnun, wanaishi na dhana tu. Tusome, kama tutasoma wallahi hizi khitilafu hizi zitakuwa hazipo nyingi hizi, kwa sababu hizi hazikuwa leo, hizi zinatokana na ufahamu wa aya na hadithi, na watu wote hawafahamu katika ufahamu mmoja, halitokei hilo, si kwa wakati wa maswahaba wala matabii wala matabii tabiina. Wamehitalifiana kuanzia huko, hawakutukanana. Jamani, nani asiyojua kwamba Mtume aliwaagiza maswahaba wake wakaswali kwa Bani Quraidha? Si linajulikana hilo mashuhuri? Akawaambia watu wasiswali swala ya alasiri isipokuwa wakaswali kwa Bani Quraidha. Ukafika wakati wa alasiri, maswahaba hawajafika kwa Bani Quraidha. Wengine wakasema Mtume alisema vile kutuhimiza tu tujiharakishe tukafike kule kabla ya alasiri, lakini wakati wa swala ukisha kuingia haiwezekani swala tuicheleweshe. Wengine wakasema amri ya Bwana Mtume alijua yule kwamba tutachelewa kufika, lakini katwambia mpaka tufike Bani Quraidha, hatuswali mpaka tufike Bani Quraidha. Na wakagawika watu hapo, maneno yale yale ya Bwana Mtume na wanafunzi ni wale wale waliokuwepo mbele ya Bwana Mtume. Umefahamu? Alipokuja Bwana Mtume akawaambia nyote nyinyi mko katika haki, hakuna aliyekosea, kwa sababu ufahamu lazima utofautiane, na ndio maana ya ilmu. Hiyo ndio maana ya ilmu. Hatuwezi wote tukawa sawa. Hadithi moja watu wanaifahamu mara 10 tofauti kutokana na ufahamu ambao wamepewa. Kina Saidina Omar walikuwa wanatoa maamuzi, lakini akisikia Saidina Ali anakwenda anamwambia hapana, ufahamu huo sio sawa, ufahamu huu. Na wote walisomeshwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo hizi ikhtilafu hazikuanza leo. Sisi tulichokosea ni kwamba hatuna ilmu, bali tumejazwa. Baada ya kujaza tukaambiwa wengine wote wanaotofautiana na nyie sio Waislamu. Tumefahamiana eh? Unakuja kumsikia mtu leo anamshambulia mtu wa tablighi. Kwa nini?
Eti anasema tablighi haikuwepo wakati wa Mtume. Alafu hao hao wanatuambia maswahaba hawakufia Madina, wengi wao hawakufia Maka, wamefia wapi? Nje ya nchi hizi. Walikwenda kufanya nini? Kuuza madagaa? Si walifikisha ujumbe wa Allah, au sio? Kwa hivyo tablighi maana yake nini? Si Mtume anasema balighu anni? Tena je, au unataka tafsiri gani wewe unayoitaka? Unawashambulia hao, kosa lao nini? Kama unawaona wavivu kusoma, wahimize wasome. Lakini wakisha kuingia katika makundi haya, manake hao watu kwanza washakuwa wanapenda dini, au sivyo? Mtume aliwaambia maswahaba, man asha minkum fasayara ikhtilafan. Ikiwa anawaambia maswahaba maneno haya, sisi baada ya miaka 1400 ndo tumekuja sisi, unasemaje? Si tena itakuwa ikhtilafan kathira, bali ataona ikhtilafu tupu. Umefahamu eh? Taib, tusitoke katika msomo, twende katika msomo eh? Kwa hivyo, au la yantiqu bi ba'dhi al-adhkari alwajiba fi salati hasba ma huwa matlubun shar'a, anaweza akazileta lakini hazileti kwa vile inavyotakiwa kisheria. Fatakunu salatuhu, kwa kuwa anazileta au anafanya mambo kinyume na mafundisho, inakuwa swala yake fasidatan, imeharibika eh? Fatakunu salatuhu fasidatan wakaannahu, na kama kwamba sasa ikiwa swala yake imeharibika, kama kwamba lam yusalli, hakuswali kabisa eh? Maa mulahadhatin anna dhalika arrajuli alladhi qala lahu annabiyu, pamoja na kwamba ukiangalia huyu mtu wenyewe huyu ambaye Bwana Mtume alimwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, ni mtu gani? Ahadu sahaba. Yani huyu ni mmoja wa maswahaba, anaambiwa bwana mkubwa, rudia tena, huja swali. Wa huwa bila shak mukhlisun fi ibadati, bila shaka yoyote, hatuna wasiwasi kwa kuwa ni sahaba wa Mtume, alifanya hivi kwa ikhlasi eh? Lakini ikhlasi haikuifanya swala yake iwe sahihi kwa sababu imekosa yale maelekezo yaliyotakiwa ndani ya swala. Tumefahamiana? Nia inaweza ikawa nataka kwenda kuswali, lakini ukiingia msikitini udhu huna, ikhlasi yako unataka kwenda kuswali, lakini umeswali ukiwa hudhu una, swala haiwezi kuambiwa imeswihi kwa sababu ulikuwa na ikhlasi. Ndio mtu anaswali rakaa tatu ndizo alizoziwahi na imamu, akitoa salamu na yeye katoa. Bwana mkubwa, we malizia rakaa moja, asema si afadhali nimepata tatu. Uko nje kuna watu wengine wako maskani wacheza karata tu, huyo anaenda zake. Umefahamu eh? Yani isiwe hivyo. Tayib, ahadu sahaba huyo eh? Wa maa dhalika, pamoja na kwamba ni sahaba ana nia safi, maa dhalika bayana lahu nabiyu, Mtume amemwekea wazi bi anna ibadatahu fasida, ibada yake mbovu. Wa anna mujarrada al-ikhlasi, ule muachiliko wa kwamba yeye alikuwa na ikhlasi, la yakfi litashihi al-ibada, sawa eh? Hautoshelezi kuifanya ibada iwe sahihi, sawa. Fala budda min tawaffuri al-ilmi, ni lazima ibada yoyote unayotaka kuifanya ilmu yake iwe imekamilika. Kama unataka kufunga ujue funga nguzo zake, ujue funga inabatilishwa vipi. Unakwenda kuhiji ujue hija nguzo zake, ujue hija makatazo yake, ujue hija, ili ukirudi hija yako ilindwe. Sawa. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwanza wananyenyekea, napopataka walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Ibada inataka kulindwa. Ukisha kuswali humu sio umemaliza kazi. Sasa ukisha kuvuka ule mlango ule mpaka kurudi tena kuja kuiswali swala nyingine. Hii swala inataka ihifadhiwe. Tunafahamiana hapo? Kuja kusali mara moja ni mahala padogo sana, dakika 10 swala yetu ya Isha imemaliza, si ndio? Sasa tatizo sio hapa, ala salatihim yuhafidhun. Katika aya nyingine ala salatihim daimun, wanadumu nayo. Ukienda sokoni na swala yako, hata ukivaa zile fomu zako zile unazozijua zile, ukivaa zile sare zako zile, si unazijua? Basi vile vile uzivae zile ukiwa na swala yako. Ushafahamu? Ehe, unaingia ofisini na swala yako. Usiseme bwana hapo usilete mambo ya dini bwana, hapa mimi niko kazini sasa hivi. Umefahamu? Haya, tunaendelea. Fala budda, ni lazima min tawafuri ilmi, lazima ilmu ikamilike, wal ikhlasi fiha, alafu unafanya ibada iwe na ikhlas. Kama qala ahadul ulamai, kama alivyosema mwanawazuoni mmoja katika kitabu kinachoitwa Zubad. Amesema vipi? Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu wallaha arjul manna bil ikhlasi likay yakuna mujibal khalasi. Anasema hivyo, wa kullu man, mtu yoyote yule, bighairi ilmi, bila ya ilmu ya ibada fulani anayotaka kuifanya, ya amalu, atakayoifanya bila ya ilmu, amaluhu mardudatun, amali zake zinakataliwa, la tukubalu, hazikubaliwi. Mtu yoyote, kullu man, mtu yoyote, bighairi ilmin, bila ya ilmu, ikawa ya amalu, anafanya ibada, amaluhu mardudatun la tukubalu, ibada zake zinakataliwa, hazikubaliwi. Wallaha arju, Shekhe asema namtaraji Mwenyezi Mungu almanna, namtaraji Mwenyezi Mungu uneemesho wake, bil ikhlasi, aniwafikishe mimi nikifanya ibada nifanye kwa ikhlasi, likai yakuna mujibal khalasi, ili ibada yangu iwe inawajibisha nini? Kuokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu. Au likai yakuna, ili awe huyo Mwenyezi Mungu ninayemuomba ikhlasi awe nini? Mujibal khalasi, mwenye kuwajibisha mimi kuokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie, fa idha fahamta hadha jayidan, ukiyaelewa haya majibu yangu vizuri sana, ukiyaelewa vizuri jayida, Ukiyafahamu majibu haya jayidan, fa'alam, basi jua annahu, ya kwamba man adda salata, mtu yoyote atakayeswali, wa huwa alimun bi arkaniha, hali ya kuwa anazijua nguzo za swala, wa shurutiha, anazijua sharti za swala, fahman laha, ndio fahman, akawa anazijua kwa ufahamu, laha mutafaqihan, kwa ajili ya hiyo swala ikawa yeye amesoma, laha, kwa ajili ya hiyo swala, mutafaqihan, sawa fiha, ndani ya hiyo swala, ala alwajhi sahihi almatlubi, katika wajihi sahihi unaotakiwa. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, ikiwa mtu atafanya hivyo akifanya hivyo mtu, basi Mwenyezi Mungu yakhluqu fi qalbihi, anaumba katika moyo wa mtu huyo sirran, anaumba siri fulani, yajaluhu, inamfanya huyo mtu ya atamiru bil ma'rufi wayantahi anil munkar, yani anakuwa na siri hiyo. Hiyo siri inamfanya ashikamane na mambo mema na akatazike na mambo mabaya. Hii haiji isipokuwa lazima utekeleze ibada ukiwa umeisoma, umeifahamu tena kwa ikhlasi. Ukifanya hivyo ndio Mungu anazalisha kitu katika moyo wako. Hicho kitu hicho ndio kitakuwezesha wewe kuifanya swala yako tanha anil fahshai wal munkar.
Bila shaka jawabu shekhe atakuwa ametupa, eh? Alhamdulillah. Kwa hivyo swala zetu tuzipime hapo. Tunakwenda pamoja? Tai. Fayuhabbibu lahu taati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akisha kumuumbia hicho kitu maalumu hicho, basi hicho kitu hicho kitakuwa kinampendezeshea huyo mtu kufanya mambo ya taa. Sawa? Hiyo ni hiba inayotoka kwa Allah. Akishakupewa hicho kitu, we unaweza ukashangaa, huyu mwenzetu anawezaje? Baada ya asiri anakaa msikitini anavuta dhikiri mpaka jua linazama magharibi, anawezaje huyu? Ushafahamu eh? Saa 10 alfajiri yeye muadhini kashaingia msikitini, anaswali anavuta dhikiri zake mpaka akisha kuswali aondoki, analeta dhikiri mpaka jua linatoka. Inakuwaje? Kumbe kuna kitu mwenzio ameshapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ushafahamu eh? Kule kwetu kuna yule wanamuita nani? Ndovu. Sasa yule ndovu si dudu kubwa. Sasa watu katika utani wanasema usije ukamgeza ndovu ukenda msalani, unaweza ukachanika wote. Ushafahamu eh? Kwa hivyo kuna watu hawagezwi tu, lazima kwanza ujiulize wamepita katika umefahamu? Sahihi. Kwa hivyo fayuhabbibu lahu at-taati wa yukarrihu lahu almaasiya walmukhalifati, inamchukizisha yale mambo ya maasi na mambo yenye kwenda kinyume na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fatakunu salatu, itakuwa swala hapa sababan kabira, ndiyo sababu kubwa fi kauniha, katika kuwa kwake hiyo swala, taamuruhu bilma'rufi wa tanhahu anil munkar, itakuwa sala ndiyo sababu kubwa ya kumuamrisha kufanya mambo mema na kumkataza mambo mabaya. Tuko pamoja hapo? Fayahsunu khuluquhu, akishakuwa anaswali katika sura hii, swala inamkataza mabaya na kumuamrisha mema, fayahsunu khuluquhu, inakuwa sababu nyingine inazaliwa ya kuwa na tabia zilizo nzuri. Ndiyo lile somo letu tuliloanzia husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ndiyo sifa za wale wenye kuswali. Akatwambia shekhe, yajibu an yakuna almuslimu almusalli min ahsani nnasi khuluqan yuamilu nnasa billini wassamaha wa nabili lkhisali lhamida fayakunu baina nnasi kazaharati nadhara tiban wa rifqan wa tawadhua. Mswaliji anatakiwa awe na sifa hizo eh? Tunamaliza mabwana. Fatakunu salatu sababan kabira fi kauniha taamuruhu bilma'rufi wa tanhahu anil munkar fayahsunu khuluquhu, inakuwa tabia zake nzuri. Wa yukhlisu fi amalihi, anapofanya amali yoyote anaifanya kwa ajili ya Allah. Hawi na wale watu wanaotoa mifuko 10 ya saruji akatafuta BBC, Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, Idhaa ya Kiswahili ya Irani, BBC, TBC, ZBC, wote. Kwa nini? Anataka kuchangia makopo 5 ya rangi ya msikiti wa Zainul Abidina. Au hivyo ushafahamu eh? Kwa sababu yule hatoi vile kwa ikhlasi. Taka BBC itangaze Shaharani leo katika magharibi hii ametoa mifuko ya saruji 7. Eti mifuko ya saruji 7 kuitangaza mpaka BBC. We uoni haya? Mifuko ya saruji 7 au 10, kachimba kisima cha makalbi 20 Basi tena nakwambia mji mzima mpaka paandikwe pale, kisima hichi kachimba Shaharani makalbi 20 tu hayo. Kisima akizidi milioni 2. Kwani akijua Mungu haitoshi? Akijua Mungu haitoshi, lakini hajui maskini.
Na bahati mbaya hakuna mtu wa kumwambia, bali anaweza akaja shehe ndo akapiga Fatiha hapo kubwa nene, na ria hizo zote hizo na Fatiha juu, rabbana atina fi dunya hasana hasana. Yeye inapatikana hivyo, umefahamu eh? Ikhlasu jamani, kama tunataka twende tukaone malipo yaliyo bora, ikhlasu na ibada tuzifanye kwa ilmu. Tayib, fayahsunu khuluquhu wa yukhlisu fi amalihi fayatahaqqaqu fihi. Kwa hivyo kwa mtu huyu huwa linahakikishika au inahakikishika qaulullahi taala, ile kauli ya Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini? Wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayoyafanya. Allahumma ya Rabbi ya Wahidu ya Rahman, nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka Allahumma ilman nafi'a. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ta'awila wat tafasir warzuqna Allahumma ittibaa. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min amalin la yurfa'u wa min du'ain la yustajabu birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir lana wa abaana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa mashayikhana wa muallimina wa jami'a almuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika alwasi'a ya arhamar rahimin. Thumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 0033 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.